Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za asubuhi. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mimi niko poa, niko salama, alhamdulillah. Leo napenda nikupeni kitu ambacho ni adhimu sana, kitu ambacho naamini kitawasaidia ni watu wengi. Leo nitakupeni dawa ambayo yenye kuondosha nuksi, mikosi, vifungo. Na haya mambo ni mabaya sana mwanadamu akiwa nayo. Vifungo vinakusababishia mambo yako kuharibika, malengo yako kutotimia. Vifungo. Na hizi nuksi vile vile inakusababishia wewe kutothaminika, watu kutokujali, watu wanakudharau, unaweza kudharauliwa hata na watoto wadogo, familia inakudharau, ndugu wanakudharau na jamaa wanakudharau, kwa maana wewe unakuwa una thamani kwao. Hata ukiongea jambo la maana, jambo lenye kuleta mafanikio, lakini kwa sababu ya vifungo uliokuwa navyo, basi jambo hilo wewe ukilizungumza linakuwa kama ni kiroja kwao umeleta. Na jamii nyingi, watu wengi wamepoteza kazi zao kwa sababu ya vifungo. Kuna watu mpaka sasa hivi wanatafuta kazi lakini hawapati kwa sababu ya vifungo. Yaani ni uchawi ambao mtu anaweza kafanyiwa uchawi ule, na uchawi huo Mwenyezi Mungu akauruhusu ukufanyie, Allah akauruhusu uchawi ufanye kazi katika mwili wako au katika maisha yako, ule mchawi aliyefanya. Mathalan, za mchawi akatumia njia ya kumfunga na mfunga fulani bin fulani katika maeneo haya, ima amezika uchawi ule kwenye kaburi au amezika uchawi ule katika mti uliokauka wenyewe, afa akautilia nia kama mti huu ulivyokauka, nataka fulani bin fulani biashara yake kauke au mambo yake yakauke. Kama mti huu utapata uhai, maanake utakuwa hai, basi fulani bin fulani biashara yake iwe na uhai, biashara yake kadhalika kadhalika kadhalika. Au mwingine akatengeneza uchawi ule wa vifungo akaenda kuzika katika kaburi kwa kutilia manuizi maalum, kama maiti huyu ama aliyolala huyu atapata uhai, atarudi tena duniani, asina fulani bin fulani mambo yake yapate uhai, na kama huyu hatoamka basi na fulani bin fulani mambo yake yalale kama alivyolala huyu mtu. Katika nia moja ni mbaya sana, wachawi huwa wanazitumia kwa ajili ya kuwafunga watu na kuwadolosha mambo yao yasiende. Lakini uchawi kama uchawi hauna uwezo wa kuleta madhara mpaka Mwenyezi Mungu atake. Sasa uchawi kama huu mchawi akaufanya na Allah akakupa ni mtihani kwako wewe, akauruhusu uchawi ule ufanye kazi, kwa maana yale aliyotilia nia yule mchawi Mwenyezi Mungu ameyakubali kwako kuwa ni mtihani, kwa maana mtihani kwa huyu mchawi, mtihani kwa wewe ulofanyia uchawi. Namna gani utajinasua katika mazingira kama hayo? Namna gani utajitibia? Je, utajitibia kwa njia ya kishirikina au utajitibia kwa njia sahihi? Sasa hapo ndipo kwenye mtihani Mwenyezi Mungu anakujaribu. Hapo ndipo kwenye mtihani Mwenyezi Mungu anakujaribu, na hususani wale watu ambao wenye kushikamana na amri sana za Mwenyezi Mungu. Waga Mungu huwapa mitihani kama hii ili kuwapima namna gani atalilendea jambo lile ambalo alofanyiwa na wale wachawi.
Kwa hiyo uchawi huu ni katika uchawi ni hatari sana. Sasa leo nitakupa njia ambazo naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakusaidia na hilo jambo lako insha Allah Mwenyezi Mungu atakufungua. Bado naendelea kusema uchawi hauna uwezo wa kuleta madhara pasina idhini ya Mwenyezi Mungu, na mchawi hana uwezo wa kuua pasina idhini ya Mwenyezi Mungu, na uchawi hauna uwezo wa kuua pasina idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwamba hili watu walitambue, uchawi hauna madhara wala hauna manufaa. Manufaa analeta Mwenyezi Mungu na madhara analeta nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi nitakupa njia mbili, Nitakupa njia mbili. Ni njia ni mujarabu haswa, ukizifanyia kazi utapata mafanikio makubwa sana. Njia ya kwanza, chukua kamba. Chukua kamba, kamba hiyo ifunge mafundo 11. Chukua kamba, kamba hiyo ifunge mafundo 11. Lakini funga mafundo ambayo utaweza kuyafungua, yafunge katika mfumo wa zuhura, yani kwa maana ukivuta inajiachia. Baada ya hapo, ikiwa unamfanyia ni mgonjwa, ukiwa unamfanyia ni mgonjwa, utasoma Surat al-Falaq na Surati Nas. Surat al-Falaq, sura mbili hizi zote zina aya jumla ni 11, na vifungo vya wachawi huwa havizidi 11. Na Allah kaleta sura hizi mbili kwa ajili ya kuondosha vifungo vya kichawi na mambo ya kichawi, hususani katika kazi yake kubwa ni hivyo. Kwa maana sasa, baada kufunga fundo zile 11, utasoma Suratul Falaq, mfano Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul a'udhu birabbil falaq. Ukisoma aya moja unamtaja jina la ule mgonjwa, wakati huo mgonjwa umemweka mbele, au kama ni mwenyewe sasa, fulani bin fulani, afu natia nia kujifungua kifungo, nafungua fundo moja. Unasoma aya ya pili, fulani bin fulani, unatia nia kufungua kifungo, unafungua fungo ya, unafungua fundo ya pili. Unasoma aya tatu, fulani bin fulani, kadhalika. Utautumia utaratibu huo mpaka utapomaliza sura zote mbili, utakuwa umemaliza zoezi lako hilo. Zoezi hili ukilifanya kwa yakini kabisa, basi hakuna kifungo isipokuwa kimefunguka. Sasa baada ya hapo unaweza kutumia dawa hii. Halmal, chukua halmal ya unga, halmal ya unga, chukua na chumvi ya mawe. Unaweza ukapata halmal robo au nusu kilo. Chukua chumvi ya mawe robo au nusu kilo. Chukua halmali kijiko kimoja cha chakula kilichojaa vizuri, weka ndani ya maji wastani wake kuanzia lita 5 mpaka lita 7. Kisha hapo chukua chumvi ya mawe gao moja la mkono, weka ndani yake. Maji hayo yaache kwa masaa 12. Baada ya hapo nenda kaoge kwa nia ya kuondosha vifungo na nuksi na hasadi, kila kitu kibaya ulichofanyiwa koga. Inapendeza utaratibu wa kusoma utumie siku 3 mpaka siku 7 kwa mtu mwenye tatizo kubwa, lakini kukoga tumia siku 3 mpaka siku 7. Na kama utajifungua kwa muda siku moja, basi koga kwa muda siku 3 mpaka siku 7. Basi naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaratibu huu utakusaidia vizuri sana. Naam, ni njia nyepesi, nadhani 90% twaweza kumudu. Na kama utahitaji sasa, bwana, mimi mathalani Umefungika kisawasawa, wataka mimi nikusaidie, basi ziko njia ambazo kwa wale watu wako nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania, lakini kutokana na harakati zao hawatoweza kunifikia, basi utaratibu upo ambao wa kufanya dua online, na kuna njia ambazo za hizo amali kama utafanyiwa kweli kwa yakini kabisa kwa mtu aliyokuwa na kifungo cha aina yoyote, huyu mtu yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko South Africa, yuko Japani, yuko wapi, yuko wapi, popote alipo duniani, kama itafanyika hiyo njia, basi vifungo vitafunguka hapo kwa hapo. Yaani ukishamaliza dua utajiona namna gani mwili wako uliokuwa ukiwa uko safi na uko salama. Kwa hiyo ukiwa wahitaji sasa njia hizi kidogo zinakuwa zina utaratibu wake, kwa sababu zinatumika ni gharama. Kwa hiyo kama una mudu ni bora ni zaidi humudu, basi tumia utaratibu huu ambao nilozungumza, vile vile unatija tena ni nzuri. Kama unataka dawa ambayo special hiyo ipo kwa ajili ya kuondosha hivyo vifungo sugu, vile vile dawa hizo ipo, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu huyo dawa utatumia kama asili ya nyungu kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7, basi majibu yake utayapata kwa wepesi na vifungo vyote vitafunguka, na hata kama kutakuwa na sheitani, basi shetani huyo hatokaa katika mwili wako. Na kadhalika kama unataka sasa wewe kwa wale ambao wenye maradhi ya kichawi, yani uchawi upo ndani ya mwili wako unakusumbua kwa miaka mingi, alhamdulillah nimeandaa dawa special kwa ajili ya kutibu tatizo hilo moja kwa moja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi tatizo hilo litakuondoka. Na wewe kama unataka sasa kufanyiwa dua za kinga ama kupata kinga za dawa ili kwamba wachawi wasikusumbue tena, basi hizo taratibu zipo. Unaweza nitafuta kwa namba za simu hizi 0710 28 03 23 au 0784 766 555, 0710 28 03 23 au 0784 0784 766 555. Hakika dawa hizo ambazo nilizungumza kwa utaratibu huo ni mujarabu, wala hauna shaka ya aina yoyote. Na kama utataka dua sasa ya kuregesha makombola, yaani umefanyiwa uchawi sasa wataka uregeshe kwa huyo aliyeufanya, piga namba hizo inshallah. Piga namba hizo nikupe utaratibu, afu nikupe chuma ukitumie, afu taniambia huyo aliyefanya, yani mtu kaenda kwa mganga kafanya, huyo aliyefanya atakutana nacho na huyo aliyekwenda kufanya atakutana nacho. Lakini taratibu hizi huwa hazifundishwi. Tumwogope Allah Subhana wa Ta'ala, manake ni vitu vya hatari sana. Watu wakishavijua, watu wengi katika jamii, basi maafa yanaweza kawa ni mengi. Kwa hiyo kubwa tufanye subira, Allah ajalie shifa insha Allah. Mwalimu wenu Abu Hafsa, una maoni, una jambo lolote, na kama hujapata kujiunga katika chaneli zangu hizo, inshallah jiunge ili upate manufaa zaidi. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.